Kuna baadhi ya mambo au maeneo Uislamu sisi umetukataza tusiwe tunapiga piga. Ndio hizi tunazungumza adabu za baina yetu, baina mtume na sisi wenyewe vile vile. Ya kwanza, rafu sauti fil masajidi, kupiga makelele misikitini, na hii imekuwa kama ni desturi yetu, hususan wanaume huenda msikitini wakawa sasa wanaanza kuzungumza mipira humo, kuzungumza mambo yetu ya kidunia. Kwa hivyo tunapiga mayowe, tunapiga sauti. Rafu sauti fil masajidi, imekatazwa kunyanyua sauti, kupiga kelele katika misikiti, kwa kauli yake mwenye Mtume sallam, iyyakum wa haishatil aswaq. Mtume sallam aliwaambia masahaba alikuwa msikitini, akamwambia tahadharini na zile kelele zile na yale mayowe na zile yale soga za masokoni. Sokoni ukienda unakuta watu wanapiga makelele, wewe wanatania. Rawahu Imam Muslim. Kwa hivyo anasema hapa msikitini msipige soga, msipige mayowe. Falmasajid tuadhamu, sehemu hizi za misikiti inatakiwa ziadhimishwe. Walkalamu fiha yakunu bisautin munkhafidhin, na ukiwa mtu msikitini utakuwa ufanya nini? Uzungumze kwa sauti iliyokuwa ya chini. Watu tunazungumza na simu zetu msikitini, tunavunja adabu za msikiti. Lianna hadha yaqra'u wa dhaka yusalli, huyu pengine kutoka mtu anasoma Qur'ani, huyu anasali wa dha yusabbihu, huyu anamsabihi Mwenyezi Mungu. Farafa'u sauti fil masajid fihi tashwishun, kunaleta nini? Ukinyanyua ukipiga kelele kunaleta watu kuwaletea bughdha, kunaletea tashwish, kwa maana kwamba unaanza kuwaletea, unaanza hata kuwashawishi wao kuwatoa katika mambo yao ya akhera, unaanza kuwaletea mambo mengine, unawakera kwa ufupi. Fatasbahu almasajida mithla alaswaq, tena na misikiti tena hugeuzwa huwa kama masoko. Maana misikiti mingine hujui maanake hapa tuko sokoni au tuko msikitini, yaani mambo yanakuwa yako kelele moja baada ya nyingine. Hata kwenye maholi saa nyingine ya Kiislamu kuna harusi, kuna maziko vile vile, utakuja kuta watu tena wanaanza kuzungumza makelele. Hizi ni adabu. Mwenyezi Mungu atufundisha katika Suratul Hujurat kwamba watu wasinyanyue sauti zao katika baadhi haya maeneo. Maeneo la pili, jaa an-nahyu anil jahri bilqiraa sawaan fi salati au fi ghairi salati lihadith. Mtu anaposoma Qur'ani basi asisome kwa sauti kubwa sana kupayukwa, asome ikiwa kuna microphone, lakini tena sio anapiga makelele. Aljahru bilqiraa, hata ikiwa katika sala au ikiwa nje ya sala. Mtume sallam anasema inna ahadukum idha kana fi salati, tena kwenye sala, ikiwa mmoja wenu kwenye sala anasali, fa innama yunaji rabbahu, basi huyu anong'ona na Mola wake. Fala tarfa'u aswatakum bilqur'ani, basi msipige mayowe. Kuna watu wengine sio kwamba wanasoma wanapiga mayowe. Mtume anasema fala tarfa'u aswatakum bilqur'ani, msipige mayowe, msinyanyue sauti zenu kubwa tena kwa Qur'ani mkafikiri kama mnaimba au mna la. Qur'ani itakuwa isome kwa sauti nzuri. Zayyinu alqur'ana bi aswatikum, Mtume anasema ipambeni Qur'ani kwa sauti zenu. Na siku hizi kuna vyombo, kuna microphones, kuna kila, lakini tena mtu asipige mayowe ikawa tena anafanya kelele. Qala alulama walakin idha kanat alaswatu kulluha murtafi'a wa rafa'ta sawtaka fala haraja li'annahu ma fihi tashwish. Maulama anasema ikiwa tena uko katika sehemu, yani kuna sehemu ina kelele, kila mtu hapo anazungumza kwa kelele. Sasa na ukanyanyua sauti yako, basi wewe utakuwa bado hukufanya tashwish, na itakuwa angalau umezungumza, umenyanyua sauti kwa mujibu wa ile hali halisi ya mazingira ya pale. Kwa hivyo tumesema msikitini imekatazwa watu kufanya kelele, kunyanyua sauti. Vile vile unaposoma Qur'ani usipige mayowe. Na nyingine, inda duai, mtu anaomba dua. Watu wengine wanaona kuomba dua kwa makelele, kwa piga mazogo ndo manake ndo kama inakubaliwa haraka. La, si kweli, hiyo haijathibiti na tutaona ushahidi. Inda duai, mtu anapoomba dua hatakiwi apige mayowe, khususan idha kana al-insan yad'u li nafsihi, hususan akiwa mtu yuko peke yake mwenyewe anamwomba Mwenyezi Mungu, anajiombea yeye, yad'u li nafsihi manake anajiombea, fa innahu yakhfidhu sautahu, basi anatakiwa afanye nini? Adogeshe sauti yake. Qala Allahu an Sayyidina Zakaria alayhi salam idh nada rabbahu nidaan khafiyya. Sayyidina Zakaria hakupata mtoto kipindi kikubwa mpaka akafika uzeeni, akamwomba Mwenyezi Mungu, rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin, Mwenyezi Mungu usiniache mpweke na wewe ni mbora wa kurithisha. Lakini sasa hapa Mwenyezi Mungu anamsifu, anambia idh nada rabbahu nidaan khafiyya.
Kumbuka pale Sayyidina Zakaria alipomwita Mola wake nidaan khafiya, wito ule wa kifichoficho, yani ule wito ambao wa sauti ya chini. Nidaa maanake ni wito, lakini khafiya, wito wa sauti ya chini. Kwa hivyo Sayyidina Zakaria alikuwa akiomba dua, lakini hapigi mayowe, alikuwa akipiga, aliomba dua kwa sauti ambayo ya chini. Qala Qatada rahimahullahu inda tafsir hadhihi al-aya. Qatada ambaye ni sahabi jalil anasema katika kuitafsiri hii aya sura Maryam, Allahu yasma'u as-sawta al-khafiyya, Mwenyezi Mungu aisikia ile sauti hata ile iliyofichika ile chini chini, wa ya'lamu al-qalba at-taqiyya, na anaujua hasa moyo upi huu ndio wenye ucha Mungu. Kwa hivyo kupiga yale makelele yale si kwamba ndo mcha Mungu mkubwa au ndo dua zitani, la, dua itakuwa iombwe kwa unyenyekevu na kwa sauti ya khushu'. Na kuna nyingine sasa hadithi vile vile, kharaja Nabii sallallahu alaihi wasallam, kuna siku moja Mtume sallam alitoka, wa idha bisahabati yarfa'una aswatahum bidhikri, akawakuta masahaba, kundi la masahaba wamepaza sauti zao, wanafanya nini? Wanafanya dhikri, kwamba wanamdhukuru Mwenyezi Mungu. Ndio kama tunaona kwetu ima watu tena ukawa wakakusanyika wakapiga. Kuna masahaba walikuwa wananyanyua sauti zao kumtaja Mungu vile vile na kumkumbuka Mungu. Faqala, Mtume akawaambia, ayuha nnas arbi'u ala anfusikum, akamwambia enyi watu jichungeni nafsi zenu. Fa innakum la tad'una asamman, nyinyi hamumuombi wala hamumwiti Mungu ambaye kiziwi. Asam mtu manake ni sifa ya uziwi. Wala ghaiban, wala hamumuombi Mungu ambaye hayupo, ambaye hakuoneni hapa. Msione kwamba labda mnapiga mayowe hayo ndio kwa maana labda Mungu hayupo. Mungu yupo kila mlipo, kila papale, kila mlipo. Inma tad'una sami'an basira. Kwenye hadithi imekuja sana, Mtume anawafahamisha nyinyi, huyo mnayemuomba Mungu wenu ni msikivu mwenye kusikia na anawaona popote mlipo, Mwenyezi Mungu yupo. Kwa hivyo haina haja kupiga mayowe na kupiga makelele. Inna alladhi tad'una aqrabu ila ahadikum min unuqi rahilatihi, yani Mtume akaambia huyo mnayemuomba kwa makelele hayo, basi mjue kwamba yuko karibu na nyinyi, yani yuko karibu na nyinyi mno, eh? Mwenyezi Mungu yuko karibu na nyinyi na sisi mno. Kwa hivyo hahitaji Mwenyezi Mungu kupigiwa mayowe. Kwa hivyo hizi ni adabu takriban. Hii sura tumesema tunakuja kutufunza adabu, adabu kwa msikitini, adabu kusoma Qur'ani, adabu kwa nyumbani. Na hizi adabu nataka tuanze nazo sisi wenyewe. Kwa baba tena unapiga makelele, watoto wataiga. Kwa mwalimu kazi yako kupayuko, wanafunzi wataiga. Ikiwa bosi wanaofanya mambo kama wafanyakazi wengine wataiga. Kwa hivyo sisi tunataka tujipambe kwa tabia hizi. Isitoshe vile vile Sheikh hapa anaeleza hapa Sheikh anasema fahadhihi ni'matun adhimatun alaina, hii ni neema kubwa. Kivipi? Fanahnu nad'u rabbana bihajatin lana wa hunaka man yakunu bijawarina man yad'u linafsihi bihajat wa nahnu la na'lam bima yad'u wa huwa kadhalika la ya'lam wa rabbul alamin ya'lamu dhalika kulla shay. Sisi tunamwomba Mungu ambaye yupo pembeni mwetu, yupo popote tulipo sisi tupo, naye anazijua haja zetu zote. Yani sisi anachotaka yeye, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Qur'ani iko very clear. Atakaponiomba, atakayenjia na shida, ibadi anni, yoyote au waja wangu yote katika mja wangu, fa inni qaribun, Mungu asema hakika mimi niko very close to them, kwa maana iko tayari Mwenyezi Mungu tu kutusikiliza maombi yetu pasina kupiga. Adabu ya watu kushusha sauti zao ni adabu ya msingi sana. Hapa vile vile kuna maeneo pia tumekatazwa, fil janaiz, tunapokwenda mazikoni, nuhiya an raf'i sauti fil maqabir, imekatazwa kupiga mayowe, kunyanyua masauti makubwa sana katika maeneo nini, makaburini, tunapokwenda kuzika. Wa inda tashyi'i aljanaza, na pale watu wanapokwenda kulifanya nini, kulisindikiza jeneza. Tunazijua hizi ni katika haqqul muslimi ala almuslimi sit, ni katika haki za Muislamu kwa Muislamu mwenzake. Mtu miongoni mwazo ni hizi, mtu anapofanya nini, anapofariki inabidi tufanye nini? Tuende tukamzike, tumkoshe, tumsalie, tumkoshe, tumvishe sanda, tumsalie na tufanye nini, tukamzike. Lakini sasa hapa katika kuzika hapa kuna matatizo. Kuna watu wanakwenda kule na mambo yao, wengine huenda na redio, wengine huenda na simu, ndio tulivyo. Kwa hivyo mila tumeweka mbele. Jana tulizungumza kule Kwamba kuna baadhi ya watu mila wameweka mbele, halafu ndo dini. Kuna watu ndo tushazoea. Kwa hivyo kwanza watu huingia wakapiga soga la Manchester United, Manchester City, weza mpira. No, no, no. Unapoingia kule, hususan wanaume, hizi tabia hizi ndo tunazo sana kuliko hata kina mama. Mambo haya kupiga makelele, hizi ni tabia sana wanaume tunakuwa nazo. Kwa hivyo tunatakiwa sisi hapa tunafunzwa katika Suratul Hujurati tuwe na heshima, tuwe na mila za Kiislamu. Kwa hivyo mtu anapokwenda wapi? Almaqabir, makaburini, wa inda tashyi'il janaza, na wakati wa kulisindikiza janaza, haifai kupiga mayowe, kupiga makelele. Taban kuna watu wanaleta adhkar la ilaha illa Allah la, basi bora ufanye hivyo, japo kwa si sunna kwamba si haikuthibiti kwamba mtume au sahaba alifanya vile watu wakafanya, lakini khairia ile ni kitu kizuri kuliko ukawa watu tena wanaanza kupiga soga. Basi sema hiyo atalbiya la ilaha illa Allah la ilaha, hiyo much better million times hiyo kuliko watu wakaanza kuzungumza. Bal yanbaghi an yakuna ala nasi sakina, basi watu wanatakiwa wametulia kabisa, sakina, utulivu, wasamt, na wakae kimya. Ndio sunna. Sa Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa kaenda kuzika watu walikuwa kimya. Kama qala al-Barra an Azib radiyallahu anhu lamma kanu fi janaza. Al-Barra ibn Azib huyu ni sahabi, anasema tulipokuwa sisi tunakwenda kuzika, rajulun min al-ansari qala, mmoja katika watu wale wa Ansar. Al-Ansar ni wale watu walionusuru Mtume sallam, tunafahamu al-Muhajirun ni wale waliohajiri naye. Basi yani jinsi watu walivyokuwa wametulia, hakuna zogo, hakuna makelele, hakuna purukushani. Alisema kaanna ala ruusina at-tayr, sisi tulikuwa tumetulia kama vile kana kwamba kwenye vichwa vyetu kulikuwa kuna ndege. Hawa ndege wanyama, yani ndege hawezi kutua kwenye kichwa chako ikiwa kichwa chako kina yumba yumba hivi au kinafanya purukushani. Kwa hivyo watu walikuwa wametulia, watu walikuwa wametulia kana kwamba kwenye vichwa vyao kulikuwa kuna ndege wamekuja kutua pale. Jinsi watu walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wametulia, wanatadabbar, wanazingatia. Sasa mwenzetu huyu tulikuwa naye, tunacheza naye, tunakula naye, sasa yuko hapa, tunakuja kumwacha peke yake. Kwa hivyo almaqabir, sehemu hizi za makaburi ni sehemu za nini? Sehemu za tadabburin, sehemu za watu kuzingatia, sio sehemu za kupiga soga. Tumalize hapa. Nuhu an raf'i sauti an aljanaiz siwa bidhikri. Kwa hivyo imekatazwa kunyanyua sauti au kuzungumza kitu chochote isipokuwa katika maeneo ya nini, masuala ya majeneza au masuala ya makaburi, isipokuwa dhikri, kumkumbuka Mwenyezi Mungu tu. Au bi ayi kalamin wa takunu aljanaiz fiha alhudu au dhikr au maneno mengine ambayo yatakuwa ya khair, kumsalia Mtume au ili ile sehemu iwe nani, alhudu, utulivu, likai yatadhakkara alinsanu annahu fi yawmin min alayami, ili mwanadamu apate kukumbuka kwamba siku itakuja kumfikia na yeye sayaulu lihadha sayaulu lihadha almasir, kwamba na yeye atafakari kwamba kuna siku na yeye atakuja ku almasir, manake mwisho wake utakuwa ndio hapo. Na ndio maana pale hatutaki tufanye kelele, sababu ndio kwa mtu utadabbar kwamba kumbe na mie kuna siku na mimi nitakuja kuingizwa. Kwa hivyo kwa ufupi tumalizie hapa tu kwamba hizi aya zimekuja kutufundisha ustaarabu na desturi za kwamba sisi tunapoishi kuna maeneo hatupaswi kurefusha au kupiga mayowe sauti zetu. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasahbihi wasallam. Shukran Sheikh Muhammad, tukomee hapa kwa leo inshallah, au kama utakuendelea basi inshallah tutaendelea.
Jazakallah.